Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema aina hii ya maisha ikatae, utaharibu kesho yako. Kwa hiyo kuna aina ya maisha ukiishi au ukiendelea kuishi, uwe na uhakika unaifanya kesho yako kuwa mbaya. Kwa hiyo ikatae kwa moyo wako wote, weka mkakati wa kuikataa. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Aina ya kwanza ya maisha ambayo unatakiwa uyakatae kabisa katika safari ya maisha yako ni hii: kuishi kwa kutarajia kuna mtu atakuvusha au kukutoa katika hatari zilizo mbele yako. Aina hii ya mawazo ambayo ni maisha, ikatae kwa moyo wako wote. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 17 ule mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hiyo msisitizo wa Mungu siku zote kwenye maisha yetu, usiwaze au kufikiri au kuweka tumaini lako kwa mtu. Usiweke tumaini lako kwa mtu. Usiweke tumaini lako kwa wazazi wako. Usiweke tumaini lako kwa mume wako au mke wako. Usiweke tumaini lako kwa mtoto au watoto. Usiweke tumaini kwa serikali au kwa kiongozi wa serikali. Tumaini lako linatakiwa libaki kwa Mungu. Vinginevyo unaharibu maisha yako ya kesho. Watu wengi ambao waliweka tumaini lao kwa watu, Mungu alipowatoesha hao watu katika maisha yako au katika maisha ya wale watu waliowategemea, maisha yao yalikuwa ni magumu mno, hawakujua hata namna ya kuanza. Mungu atakuinulia watu, lakini usiweke tumaini lako kwa watu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Siku zote unapotambua wewe ndiye unayehusika na maisha yako na Mungu ndiye msaada wako katika maisha, ndani yako kutajengeka tabia ya kuwajibika. Watu wamekusaidia, lakini haiondoi ukweli kwamba wewe ndio unawajibika na maisha yako. Hii itakusaidia sana uwe tayari kujifunza. Ukipata msaada unajua ni kwa muda, lakini nachotakiwa nijitegemee, nawajibika na maisha yangu. Hii itakujengea tabia ya kutokulalamika, kwa sababu wewe ndio unahusika na maisha yako. Itakusaidia kama ulikuwa na tabia ya kuombaomba, hautaomba tena, kwa sababu unawajibika na maisha yako. Kwa ndani yako kutajengeka tabia au misuli ya kujifunza vitu tofauti tofauti katika maisha yako, ili uweze kuwajibika na maisha yako, ili kesho yako iwe katika sura ile ambayo Mungu ameikusudia. Kwa hili ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa katika maisha yako, hii aina hii ya maisha uikatae kwa nguvu zako zote. Aina ya pili ya maisha ambayo unatakiwa uikatae kwa moyo wako wote ni hii: kuishi kwa kutarajia muujiza na kuacha kufanya kazi kwa bidii na kwa maarifa. Ukisoma kile kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 10 na 12, huu ulikuwa ni waraka ambao Paulo alikuwa analiandikia ile kanisa. Anasema hivi: kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao Na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Hii ni aina ya maisha ambayo Paulo alikuwa anasisitiza kwa kanisa la Wathesalonike. Kuna watu walikuwa hawaishi kwa utaratibu, hawafanyi kazi kwa bidii, hawafanyi kazi kwa maarifa, wanatarajia muujiza. Mungu atafanya, Mungu atafungua njia. Wanabidii sana kwenye maombi, wanabidii sana kwenye kusubiri, lakini hawafanyi kazi kwa bidii. Hawapangi mipango ya maisha yao ya kesho, wanatarajia muujiza. Mungu anataka sisi tufanye kazi kwa bidii na kwa maarifa. Usiweke mipango kwa kutarajia muujiza. Muujiza wa Mungu utakutana na wewe wakati unafanya kazi kwa bidii na maarifa. Maarifa ni muhimu, bidii katika kazi ni muhimu sana. Vinginevyo unatengeneza kesho yako mbaya, unaharibu ustawi wa maisha yako, unaofanya uwe na aina ya maisha ya kulia. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako, ukishaona unatarajia muujiza, acha kabisa. Muujiza utakukuta kazini. Muujiza utakukuta wakati unatafakari namna ya kuvuka. Muujiza utaukuta huko. Lakini kataa kabisa maisha ya kutokufanya kazi kwa bidii, maisha ya kutotafuta maarifa ya Mungu, utalia kesho yako. Kataa kwa moyo wako wote. Aina ya tatu ya maisha ambayo unatakiwa uikatae kwa nguvu zako zote ni hii: kuishi maisha ya madeni. Si utaratibu wa Mungu kuishi maisha ya madeni. Ukisoma kile Kumbukumbu 28 ule mstari wa 12b, Biblia inasema hivi: nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Ukiona unaishi kwa kutegemea mikopo, ujue unatengeneza maisha yako ya kesho kuwa mabaya. Sio utaratibu wa Mungu. Kile kitabu cha Mithali 22 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: tajiri umtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Maisha ya madeni ni maisha ya kitumwa, yanamfanya mtu kupoteza uhuru ambao Mungu amempa. Usiingie katika hilo fungu la utumwa, unapoteza uhuru wako. Ukisha kuwa na madeni, manake umekabidhi uhuru wako kwa anayekudai. Katika ulimwengu wa roho, unampa adui nafasi ya kutesa maisha yako. Watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kupambana na madeni. Watu wengi wamepata msongo wa mawazo kwa sababu ya kupambana na madeni. Mungu hapendi maisha ya madeni. Maisha ya madeni yanamfanya mtu awe mwongo katika usemi, na hii inapoteza fursa nyingi katika maisha kwa sababu unakosa kuaminika. Madeni yanamfanya mtu apoteze uaminifu kwa Mungu na kwa watu wanaomzunguka ambao Mungu amewainua ili wamvushe mahali fulani, lakini wakimkuta hauoni uaminifu. Kwa hiyo wanakosa ule utashi wa kumsaidia au ya kumvusha mahali alipo. Kataa maisha ya madeni kwa nguvu zako zote. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Amen.